Welcome back. Ukinikumbuka. I am Freshir Wanjiru. Don't forget, subscribe, watch, subscribe, and share. Means view, subscribe, and share. Let me show you how we share. Too bad for me. The network is very robot. Anyway, see you later. First thing I love to eat. I love bites. Anyway, we didn't come and talk about bites. But very serious things to talk. I'm very sad. Very, very sad. I'm talking about the sadness. Okay, it's very hurting me. Like, okay, I'm in UAE, Dubai, here in Sharjah. I'm trying to be an agent, but still I am not because some things, which now I'm going to talk about it. I'm very sad about us people, us Africans. We are continue talking like, oh, ukienda pale unapata nani amesema pale na wanaume, oh, sijui nani, oh, sijui anafanya kwa na wanaume wangapi, oh, pale sijui kuna malaya wengi, what are we the Africans, oh, mnatuaibisha. This is where we are now. I'm here to give you full details of why these people, they become like that, because nobody came from Kenya to here to find a lover or to be a prostitute or to stand there with couples of men asking for money because of sex. Sorry to say this, but I'm 1 year in UAE as a Kariwali. Have no passport, have no anything, but still, I wake up every morning and work for myself. I'm a businesswoman, and still, nikipata kazi mimi huenda. But you see that is bad. I'm very sad for those people, for agents here. These agents in UAE, I'm not talking about agents in Kenya, I'm talking about agents in UAE. Yani msee anakupatia kazi ya 1500 na alafu anakutia commission ya 1200. My friend, I'm desperate, that's why I'm asking for job. Okay, first of all, nikapotea kwa madamu wangu. Sorry, but you don't know the background there. You don't know why I ran away. Some beg your pardon, sit down with the person, know the person's problem. Ati na kama huna hiyo 12, please don't call me. Like I have another group here, it calls. No honey, no money. No honey, no job. Honey is money. No money, no jobs. Mtu anakupata kazi ya 3K, uko na everything. Uko na hiyo ID, uko na hiyo pasi. Alafu anakuta commission ya 2K, my friend. And if you tell that person that ukocha tu niende kazi, alafu nikipata hiyo 3K, at least nakupata 2K. We are not Kenyans. Mtu wangu ataenda na apatafute mwingine. Alafu apart from that, mi huwa inaniuma sana ni okay, nimetoa hiyo, umenitia kazi ya 15, nimetoa hiyo 12, nimeenda kazi, then you know these Arab people. Nimeenda for 1 to 2, 1 to 3 days, madam hajanitaka because as I told you, like, I'm trying to be an agent, but not that agent. I think my own aim is to help people who want to be helped. Most of people, they will not help me to give them girls because mimi mtu akini ati niko na kazi ya 13 na dem atoe 300, mimi naulizanga mtu sasa 13 atoe 300 atoe wapi? Nikifika napo na mangashi na na maringo, hata sitakuitia mtu, hata sitakuitia kazi. Naambia hapana, kuna zenye like umeniambia ni uko na kazi ya 13, huyu mtu alipe 350. Hii 350 mimi namwita 400 because sijakula kitu. Alafu hiyo tu ni ujinga.
Msikamsa akiniambia sawa usinitafute msichana. Not because of that. Si vibaya. Ama unapata msichana. I have already. Unaita msichana nakwambia please I need job but sina hizo pesa. No, if you try to talk with the person who ask if mwenye amekuitia hiyo kazi mtafute msichana. Please huyo msichana hana kazi. Haki tu siende kazi. Sorry for that. Siende kazi. Alafu atakulipi, atani atakupata do because you have the number of madam, you're the owner, yani like wewe ni agent, like you can do anything. Si just mpatie kazi, hata ile kazi ipate. You found like uko na madam amekazi. Okay, we were here. Msee amekutia job ya 13, alafu akunicha commission ya 1350. So that's not making sense because sina kazi, like okay, hiyo tu ni cheap sana. 300 is cheap. Okay, let's go this. Let's start from here. My name is Shiro, nimepatia kazi. Kama madam wangu amenitesa, hajanilipa for tunasikia za makezi, don't you guys msijifanye hata hamjui. Umepotea kazi, like ukatafuta usaidizi ukapata madem. Haya, house here rent ni 350 to 400. Nyi mko Kenya msitu hamu understand what is 350, please. I'm talking to these people in you, these people in that country. 350 haya in UAE. Kula na kukunywa na everything. Alafu ulipe kazi, you never know. Kazi unaitwa kazi gani? 500, 500, 500, unaitwa kazi ya 1500. So, commission ni 1500, mtu mwingine ni 400, 500, mwingine you never know. So hiyo unakata kucheza kwa hivi 50 50. Okay. Saizi uko desperate. You got nothing. Watu wamepata bed space, nimekuja umeishi, you don't know them. So you start like starting a new life in where you don't know. Okay, let's go there. Ulipe, umepotea na dhao. Ulipe nyumba 350, how many remaining? Ulipe nyumba 350, remaining 750. 750 ufanye ka shopping kako. Hujapotea na nguo, sijui nini. Seme shopping, seme na nguo juu nguo ni shilingi 10, shilingi 20, something like that. Na ka shopping kako kenye kata kuvukisha mwaka mwezi tili upate kazi ama wiki moja, let's say wiki moja, vitu huku si, yani si cheap na si expensive, ziko hapo katikati. Mwenye nani shopping zako na kila kitu umelipa hao, umebaki na 5 so. 5 so ni zile za kujishikilia. Haya, umepata kazi, umesikia kuna kazi, umeuliza kazi, you no honey, no honey, no job. Umepata kazi ya 15 na kazi maybe, ama umepata kazi place nyingine, kuliko na nyingine job searchers. Umepata kazi Facebook, I'm talking about WhatsApp. Umepata kazi nyingine na job searcher, wao wanakuanga cheap. The jobs, by the way, I love them, I love people, I love those guys. Job yao inakuanga cheap. Ya 15 wanakusha 500. Haya, hauna fare. Tuseme job iko Al Qusais, hauna fare kutoka pale Al Qusais na uko Sharjah. Job iko Ajman. Most of jobs zinakuanga Dubai. Unataka bus card, even that bus you don't, that card of bus you don't have, that bus card you don't have. Okay, ukikaa for 3 to 2 hours, kazi inapoteanga. So this is like pata potea. Kazi za huku you wait like pata potea, like umesikia kazi iko, just within that minute you have to be ready to go. Whenever you have money, if you have money, if you don't have money, if you don't know where to get money, please. Hii hata mimi naambianga mzee. Hii mimi kazi nimepata na kazi na dem fulani, sasa mtaji jina. Alafu anipisha hizi do. Mtu akianza, mimi natafuta mwingine because for surely. Mi sometimes naonanga makazi, alafu naenda naambia madem. Wawili watatu akiniambia hivi na hivi, mimi nakata story, mimi sitaki mambo. So my point is, we Kenyans, we Nigerians, we Ghanaians, we Ethiopians, we wherever we are, but we are, as a matter of fact, we all Africans. Tusaidiane. Like, wacha kuona mwenzako akifanya malaya pale and be happy, una umepata time ya kumsengenya, like Ah, achana na huyo anakunyanga tu maraya hivi, wazazi wake nadhani ako tu kazi na amekuja umalaya. No. Let's not be like that. Let's help each other. Let's gather together like friends. Venye wanga tunafurahia pamoja, like yeye akuwa amefurahia ama akuwa party mzuri, hata sisi wako party mbaya tufurahi sisi wote. Like if you get job, hata kama you must, hata kama it must mtu alipe commission, try apate kwanza hiyo kazi. Akishaingia kazi, kazi ni yako, you talk with your own boss. Wewe ndio uliongea na huyo boss ndio kama unamtafuta msichana, so madam knows you. If madams like me, nikipata madam ananiambia nimtafute mfanyikazi, wanga ananitrust, like that's what I love most. Like huyu madam hata ukimpatia kazi, vitu zingine hataambia msichana, atakucall. Freshie, you told me this girl is good, but she not working good. Na mimi napigia udem mwambia nini, nini, what is going on? Like madam anakutrust, you see? That means hata kama huyo dem hata kuja kupata hizo 2K zako ama 500 zako, you can call madam and tell madam nalipa dem when. You see? Yani it's very easy than kunyima mtu kazi alafu na kupiga, alafu na kulina machali tu apate that's your five hazita kusaidia. Let me tell you something. Mimi nenda nifungua miguu zangu. Then I'm crying, I need a job. But sina commission. Nimeenda nimefungua miguu zangu just crying hard like Aki Mungu please, I don't want to do this but I will do it. I don't have another chance and another, I don't have another choice but to do this. Please God help me. It's not like sikuwa nimekuja juu kufanya, but I don't know what to do next. Nafungua miguu zangu, napata hizo pesa, sijui I don't know how much wanga wanalipisha. Seme so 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 sometimes it's so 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 so. Una roho yako like you are very like you don't feel it, like hata mtu akikushika una feel, but you, still you have to. Sorry you guys, miss naweza hata lia juu that, but that's I don't have to. Shakamba me it hurts. So vile nifanya mama na sijui mtoto wangu kesho atakuwa wapi. I don't want my son to come in you one day and be like hana kazi na hana mtu wa kumsaidia. So I'm crying for those children. Like if you today will not help each other, watoto hata wa help, because I'll be like, my son, huku watu ulipishwa kazi, at the end unalipishwa, na kama huna pesa za mwisho wa mwezi unalala nje. But sijasema lazy people. Atukange hapa tu kuwa lazy just because you guys, if somebody is helping you, ukae hapo, no. Bana, wake your ass up every morning. Nafanya kazi every morning. I'm a businessman even now. Kuna kazi nimesimamisha. Nimesema nipewe another 1 hour niongee na nyinyi, alafu nitatuma baadaye ama mpesa ready yenyewe. But siulizani kama venye anaulizana kuna hadi. Hapana. You do give me your details, like your mom's details. Mtu anataka kutumia namba, pesa, unapata namba ya simu, and I sent, and I get what is mine, and that's all. That's what I do. Siambiange mtu, kuna ID? Unataka kuna ngapi? I'm not there. No. That's not my final story of doing it. I'm not in Kenya. So I love my job though. And sometimes I do like mtu akiwa anataka msichana na mtafuta msichana, akiitisha msichana tuso, naambia mimi kwangu utanipatia ngapi? Naambia okay, nikitafuta msichana nitakula 50 ama so, nikijua nitapata so hapa sasa. Na ameniambia nimuitishe mtafuta msichana tu so, mi hata ulize tena nimetafutia kazi. Na hata juu mimi first of all what I do. Dorcas ameniambia nitamtafutia msichana, ameniambia okay ni 3 so. Nimeuliza zangu ni ngapi? Ameniambia ni ukinitafutia nitakupatia so. Sawa, mimi nikienda hapo mpelekea msichana, mimi siongezangi shilingi hata moja, kwa sababu hata juu hata akiongezea yeye mwenyewe sitapata msichana, that is me. Where are you? We were. Unapata mtu ameenda just to sleep with a guy just apate commission, which of ungepata a good way of finding that money. The way madam amekutrust akakwambia nitafuta msichana, the same ungekuja msichana afanya kazi, amekulia like sina pesa, ungegoja like for like Unge wait a month, 30 days. Urudi upigie madamu. Is she good? When is she taking her salary? Alafu kuja tu the same day, call her. Mwambie please, madam ameniambia umepata pesa, so zangu ziko wapi? Fine and good, but si kunyima mtu kazi in the name of hana pesa at the point, and you know this girl is suffering, she don't have job. Instead of kupata mtoto wenyewe, kwani mtoto she's in need of this job, but because she's in need of this job because of the home, anataka kazi. Me myself, I'm a mom. Na it hurt me when mtoto wangu akiniambia mama I need this na sina. I need nothing here. I'll go steal for my own son. Nishikangwe. UAE people, let me tell you something. Me, if my son asks me something and I don't have, and I know I can afford it, but I don't have for now, I will still owe. I will still owe. My son, my everything. I'm a single mother and I stand for that. Now, I will never let my own son to miss his daddy just because I don't afford him. I can afford him. And that's why I nimenyang'anya babake, nikamchukua kwa kare. That's my son. Now, if you're not there, please, I'm begging agents of UAE, please, hata kama msichana hana kazi, hana pesa, Patie tu kazi. Just sometimes semanga God will come on his own way. Me, I believe ukisaidia mtu na umejisaidia. That's what I believe in me. Huh? Ukisaidia mtu, wewe ndio umejisaidia. That's what me myself I believe in my own self. Patia mtu kazi, wacha aende hiyo kazi. Then fight her after she gets first salary. Mwambie do zangu, then the next time you may work as you want. But please don't do that to already. Some people, they are crying too much. And you may find here agents of fear. Most of them. Sitawataja kwa majina kuza hata siwajui, but I have heard about most of them. I'm still new to these people. Hizo pesa haziwapelekangi mahali. I may give you my own 400 for nothing, but hazitakupeleka mahali. For what reason? For what reason? Like, umekula pesa zangu, umeenda kuzikunywa pombe, ama umesikia home kumetoka kitu, you have to send money for nothing. It doesn't help. Acha nikwambie. Unajiulizanga mbona mimi niko na pesa mingi but hazinisaidianga wala hazijawahi jenga home. Just sit down and ask for yourself. Si ati hauna pesa ya kujenga ama that you cannot do it. You can do it. But it because of kilio yenye inaliliwa huko nje. 2 to 3 people when they cry because of you, think twice. Remember God said, hata maombi tunaombaga inasemanga, Father, forgive me as I forgive my friends. Help me as I help my friends. Yani, Mungu nibariki kulingana na venye ubariki wa rafiki zangu. That means if you're not helping your friends, God will not help you. If you're not seeing your friends, those ladies, they are out there crying for help. And you go there, you cry to God, and you can help them, and you didn't do that. And then you go to the room and kneel down, you cry for help for Jesus. Trust me not, maombi yako haitaenda. Trust me or not. I'm not telling you to believe me, but hiyo ni experience. Hiyo ni experience nimeget. Yani, I do talk with people too much, and I'm good listener. I'm good listener. Naongeanga sana. Sipendi kushindwa. Mimi tungekuwa na Uhuru ama ni nani ako ka, okay, I don't follow the selection things, but na huyu mtu anapenda kuongea sana, sijui Kariuki, sijui, I don't know the guy. Tukiwa kwa chini hivi. Talking. Mimi naingia bunge once and for all na sitoki sasa huko. But God hakuniita hiyo nikue bunge, because first of all I hate bunge people.
Though my friends, just think about other ladies. Usifurahie kukula kitu yenye haina faida kwako. I heard in Saudi here, they ask madam for your commission, but here you're asking innocent people for commission. You don't know the background of every person in the UAE. Wengi wangeulizwa, wengi wetu wangeulizwa maswali. I don't know, wengi wetu tungejibu akina nani? But most of people here, they're taking advantage. Just because of someone don't talk, just sitting there. Haujui venye mtu afikiria. Unapata mtu hana kazi but just on bed sleeping. And you're there saying like, hapendi kazi, siti hapendi kazi. An account. Wengine tunapeleka mtu kwa madamu, unajua tu this madam si mzuri, but you just ask that commission. Just you demo kuondoke tunakueleza pesa. Enda fanya siku tatu alafu piga simu sijasikizana na madam. You be like, umefanya kazi siku tatu zimejaribu. Unaambia mtu aki madam hajanilipa. Ana mimi niliambiwa mimi nilitiwa kazi ya 15 nikalipishwa 350 commission. Taxi so ni 450. Nikaenda kwa madam. She was a Kenyan woman. I work like nikaanza kuumwa na miguu. After 2 days miguu yangu ilikuwa inakaa maji, like kuumwa, like kukaa kwa maji baridi. The house was very small, yes, but you don't sit down. Kufua ni mkono alafu uoshe kwa mashine. I called the person who took me there, nikamwambia, mimi siwezani haki ya Mungu. Akaniambia just vumilia this month. I tried but hakuna off ya Friday na Saturdays. Me morning I woke up on Saturday. Kwanza she came and woke me up at 6. Nikamwambia wake up. And hata Friday na Saturday huu una make alarm like you must wake up 6 to 6, 6, 6, 6, 5:30 to 6 every Friday. Nikamuuliza what? Anyway, sitaki kazi. Like I felt what the hell? Mi nikaenda nyumbani. The people I was staying with, the bed space I was staying, the owner of that bed space is the one who anitafutia kazi. But guess what? Kurudi nikaitisha pesa zangu sikupewa. Niliambiwa si ulifanyia kazi one week. Si ni wewe ulijitoa kazi huko? So find your own way. I was like, anyway, ciũragĩra kũingĩ. And welcome to UAE. Join them now. I may be bad person. Me sometimes nakuwa mbaya sana. I may be arrogant, but you don't know my heart. Please, Kenyans, let's help each other. Me, I hate when mi huwanga na feel vibaya, kwanza na feelingi vibaya nikiona Mkenya akimisishiwa huku nje, like, and it's hurt me inside deep down, like si feelingi poa. That is not good. Let's help each other. Let's wake up and help each other as agent. Tuko huku UAE, you never know your tomorrow. My today may be better, my tomorrow may be worse. You never know. Anyway, sasa niwaache kwa hayo. And then don't forget to subscribe, watch, and share this video, because I love my friends and I know together we can do it. And guess what? Tomorrow, yes, tomorrow, we'll be talking about the heartbreaks in UAE. Alafu, we'll be talking Kenya men versus Nigeria men. Are we in? Okay. If you're in, hire me. Tuongee face to face. Nigeria versus Kenya men.
You want to know? Okay, kesho. Si leo, kesho.